Tukiendelea na baadhi ya vidokezo siku ya leo ya Ijumaa, siku ya Shajara. Na shughuli nyingi zimetatizika katika kaunti ya Lamu kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha iliyoandamana na upepo unaovuma kwa kasi. Wavuvi wengi wenye boti wamesitisha shughuli zao kutokana na upepo huo, kama anavyoarifu Rahma Rashid.
Kwa zaidi ya muda wa siku 3 sasa, kaunti ya Lamu hususan maeneo ya visiwani kunashuhudiwa upepo mkali unaovuma kwa kasi kubwa ambao kwa sasa umeweza kuwakwamisha wavuvi wengi, wameshindwa kwenda baharini kuendeleza shughuli zao za uvuvi kutokana na upepo huu. Masuala mbalimbali pia yameweza kukwama, pengine kwa mengi tu zaidi tuweza kujumuika na baadhi ya wakazi, ikizingatiwa pia usiku wa kuamkia jana nyumba moja imeweza kuanguka baada ya kushambuliwa na upepo huu.
Kutoka juzi tumeona kwenye mitandao inatangaza kwa kina masala ya upepo na mvua kali. Kusema kweli, kama sisi watu wa Lamu, tegemeo kubwa na pato letu kubwa ni mambo na bahari. Wallahi yasikitisha, siku hizi ukipita utaona wavuvi wote wako juu waenda Nyayo, lakini mpaka sasa hatujajua hii jamii yetu watasaidika kinamna gani. Kimbunga kiko.
Sasa hivi tunashuhudia upepo ambao sio kawaida, na hali hii nafikiri imeletwa na hali ya mabadiliko ulimwengu mzima, na mambo mingi yanatokea. Tuna learn new vocabulary. Hatukujua El Nino tumejua, hatukujua La Nina tumejua, hatukujua tsunami tumejua, na watu wameonywa wasiende baharini, wavuvi hawaendi, usafiri wa bahari umepunguzwa, lakini ni katika hali ambayo si ya kawaida. Tunaomba Mungu tu atulinde.
60% of our economy inategemea bahari. It means watu hawawezi kutembea baharini, uvuvi unaathirika. At the same time pia travel kwenda visiwani inakuwa ni challenge. Umenifahamu? So njia pekee ni kuhakikisha kuwa masaa yale ya kusafiri tunafanya adjustment. Unaona tu, kama ni kujaribu kusimama, kusafiri mapema wakati upepo umetulia.
Kitu ningeomba tu kwa makapteni wenzangu, tuwekeni usalama wa hali ya juu, ambapo kwa kila kapteni avalishe passenger yake life jacket, na county government iweke team ya rescue team in case of anything. Wajua ajali ni ajali tu ina happen, kama design ya magari inavyotokea ajali, hata na maboti pia ni same thing inatokea. Ni muhimu ni vipi tutajiweka kwenye hali ya kualert sisi wenyewe, mfano in case imetokea emergency.
Hali ya mawimbi unapotoka Mokowe inakuwa ni hali ya kuresti, na kapteni kama si mzuri unaweza kuharibu mizigo ya watu, ukaharibu ukapoteza hata boti ya wenyewe na mali pia na roho pia za watu.
Tahadhari imetolewa kwa wakazi wa Lamu wanaosafiri kuelekea maeneo ya visiwani, kadhalika wavuvi kuwa makini zaidi wakati huu ambapo upepo unavuma kwa kasi ambao umeambatana na mawimbi makubwa baharini. Kadhalika pia mvua imekuwa ikinyesha. Kitengo cha Coast Guard, wale maafisa wa kulinda usalama wa bahari, kadhalika serikali ya kaunti ya Lamu wametakiwa kuweka doria baharini nyakati hizi ili kunapokuwa na matukio yote yale waweze kuokoa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.